Tuko katika mlango wa tano, mlango wa sita.
We're in Acts chapter 6.
Sasa hebu niwapatie muktadha kidogo kabla hatujasoma.
Let me give you the context before we read.
Sasa mlango wa kwanza tulisema walipokea nguvu.
In chapter 1, we said they received power.
Alafu mlango wa pili Roho Mtakatifu akawakujia.
And then in chapter 2, the Holy Spirit came and dwelt within them.
Mlango wa nne wakaanza kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amewaita kufanya.
And then in chapter 4, they started doing the work God had called them.
Wakawaambia msifanye hivyo, wakaendelea kufanya.
They were told, don't do that, but they continued doing it.
Mlango wa tano tunampata Anania na Safira, wanakuja wanasema tumeuza shamba, tumeleta, kumbe wanasema uongo.
In chapter 5, we find Ananias and Sapphira. They sold a piece of property and they say they brought out the money, but they're lying.
Na tunapata Mungu anafanya kazi sana kwa kanisa.
And we find that God is doing a lot of work within the church.
Hata kivuli cha Petro kikipita mahali ya watu, kikiguza watu, watu wanapona.
Even Peter's shadow, if it passes by and touches a sick person, it heals them.
Na nikawaambia mimi kwa neema ya Kristo nimeona miujiza ya Mungu.
And I told you that me, by the grace of God, I have seen the miracles of God.
Hata mimi nimeishuhudia.
And even me, I've been a witness.
Sasa tunaenda katika mlango wa sita.
So now we're going into chapter 6.
Sasa hii ni kanisa.
This is now the church.
Sasa Mungu anataka kutuonyesha kanisa aliliunda namna gani.
Now God wants to show us how did he build, how did he make the church?
Wanakutana, wanaomba, wanasaidiana.
They meet, they pray, they help each other.
Sasa ni kanisa.
Now it's a church.
Sasa lazima wapange nani ni nani na nani na nani.
So now they need to say who is who within the church.
Kwa hivyo mlango wa sita unatupatia jumuiya ya kanisa.
So chapter 6 gives us the structure of the church.
Kanisa limepangwa namna gani?
How has the church been ordered?
Sasa katika mlango huu
So in this chapter,
kuna Wayahudi wa aina mbili.
there are two types of Jews.
Wale ambao ni wa Kiyahudi
The Grecian Jews
na wale ambao walikuwa wanaishi karibu na Yerusalemu.
and those who were living near Jerusalem.
Hawa ambao ni Grecian Jews walikuwa wanakaa mbali kidogo in Greece.
The Grecian Jews lived close to Greece,
Na hawa wengine walikuwa wanakaa kwao kabisa nyumbani.
and the other ones stayed in their home.
Sasa wote wameokoka.
So all of them are saved,
Wanatoka makabila mbalimbali, kutoka nafasi mbalimbali.
but they come from different places.
Sasa wameokoka pamoja
They are both born again,
na inatakana wajane wao wahudumiwe.
and their widows need to be taken care of.
Sasa hawa wa Grecian Jews wakaanza kucomplain
So the Grecian Jews started complaining
kwamba wajane wao hawashughulikiwi.
that their widows are not being ministered to.
Sasa wakaanza kunungunika.
So they started complaining or murmuring.
Oh, murmuring. Sasa wale wa mitume 12 wakasema tuone tutafanya namna gani mambo haya.
So the 12 disciples said, what should we do about this matter?
Wakasema tuchague watu saba,
They said, let's choose 7 people, 7 men,
wanaume saba, wazee wa kanisa, mashemasi, wafanye kazi.
to be the elders of the church, the deacons, for them to do work.
Hasa kuna watu wa kanisa, waumini wa kanisa,
So they are the believers of the church.
alafu kuna mashemasi wa kanisa ambao wanatakana sasa washughulikie hii maneno.
Then they are the deacons of the church, who are supposed to now be taking care of these matters.
Kama kuna shida, hao washughulikie hiyo shida.
If there's an issue, they are the ones to take care of that issue.
Na hawa watu kuna kufuzu kwao
And for these deacons, there are specific qualifications that they must have.
ambao lazima wawe nazo. Wanasema wanachagua watu saba.
They said they want to pick 7 people
Wanaambia nyinyi mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi.
for them to do this, that, and the other.
Na wale ambao ni mitume
And those who are apostles do a different job.
wanafanya kazi tofauti. Sasa tuna watu wa kanisa
So we have the believers of the church who are here,
ambao wako hapa, kuna mashemasi ambao wako hapa, na kuna viongozi kama mchungaji ambao wako hapa.
the deacons who are also here, and then we have the leaders or the pastor who's also here.
Sasa leo tunataka tupitie vikundi hivyo vyote vitatu.
So today, I want us to go through all those 3 groups.
Ukiwa kanisani, wewe ni nani?
When you're inside the church, Which one are you?
Unajua unaweza kuingia kanisani ukawa mmojawapo wa kanisa,
You know you can come inside and be as one of the peoples of the church and be a blessing to
ukawa baraka kwa kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo.
the church. Is the body of Christ.
Labda wewe ni mkono, ama wewe ni jicho, ama wewe ni mguu.
Maybe you're the hand, or you're the eye, or you're the leg.
Sasa ukikuja hapa unafanya kazi ambapo Mungu amekuweka.
So when you come, you do the work where God has put
Kama wewe ni mguu, unatembea.
you. If you are a leg, you walk.
Kama wewe ni mtu wa kuombea watu, unaombea watu.
If you are somebody who prays for others, you pray for others.
Kama wewe ni mwimbaji, unaimba.
If you are a singer, you sing.
Kama wewe ni mtu wa mitambo,
If you are somebody for the sound, you do that work.
sound, unafanya kazi. Huo ni mwili.
That's the body.
Sasa nikijikata hapa namna hivi, mwili wangu wote unasikia uchungu.
So if I cut myself right my entire body, even though it's just my,
Ingawa ni kidole tu, lakini kwa sababu kidole hiki
but it's because this finger is part of my body.
ni kati ya mwili wangu. Ndio mmoja wetu akiumia hapa,
That's why if one of us is hurt here, we all hurt.
sisi sote tunaumia. Mmoja wetu kama ana shida, sisi sote tunaona tutasaidia kwa njia gani,
If one of us has an issue, all of us look at how can we help them?
kwa sababu ni mwili, ni mwili wa Kristo.
Because it's one body, the body of Christ.
Kwa hivyo nikisikia umekwama mahali,
So if I hear that you're stuck, if I'm able to, I'll try to reach there and see how can I And if I cannot, I'll find a way
kama ninaweza nitajaribu nifike pale nione nitakusaidia namna gani, na kama siwezi nitatafuta njia niseme huyu anaweza kusaidia, huyu anaweza kusaidia, kwa sababu wewe ni mwili na mimi.
to tell you this person can help, because you is part of the body with me.
Ukifiwa,
If you are bereaved, I'll cry with you.
nitalia na wewe. Ukipata kazi ambao umewekwa juu,
If you are promoted at work, I'll be happy with you.
nitafurahia na wewe. Ndio maana kuna mambo ambayo tunahitaji katika kanisa wakati huu,
And right now there are things we need within the church.
na sote tunajaribu tuone tutafanya namna gani, ikiwezekana tusaidiane.
And all of us are looking to see, is there a way we could help?
Wale ambao hawana usafiri, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wanatafuta vitu tofauti tofauti, kwa sababu ni mwili.
Those who might not have a ride, those who are sick, those who are looking for different things, because it's one body.
Sasa hebu tuangalie.
So let's look.
Tutasoma mlango wa 6.
We'll read chapter 6.
Nitasoma kwa Kiswahili, alafu tutasoma kwa Kiingereza.
He'll read in Swahili. Then I'll read in English.
Sijui kama kuna mtu na Kinyarwanda, kama hana atasoma, kama hana tutaona vile tutafanya.
If anybody has a Kinyarwanda Bible, please also read. If not, that's also okay.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Wahebrania, kwa sababu ya wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia neno lile neno. Neno hili likawapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuwaombea wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakalitii lile imani. Na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi ya Mahuru na Wakirene na Waikanderia na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Wakawataharikisha watu na wazee waandishi, wakawaendea Wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza. Wakasimamisha mashahidi ya uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufukuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti ataharibu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika.
Acts chapter 6. Now in these days, when the disciples were increasing in number, a complaint by the Hellenists came against the Hebrews because their widows were being neglected in the daily distribution. And the 12 summoned the full number of the disciples and said, "It is not right that we should give up preaching the word of God to serve tables. Therefore, brothers, pick out from among you 7 men of good repute, full of spirit and of wisdom, whom we will appoint to this duty. But we will devote ourselves to prayer and to the ministry of the word." And what they said pleased the whole gathering. And they chose Stephen, a man full of faith and of the Holy Spirit, and Philip, and Prochorus, and Nicanor, and Timon, and Parmenas, and Nicholas, a proselyte of Antioch. These they set before the apostles, and they prayed and laid hands on them. And the word of God continued to increase. And the number of the disciples multiplied greatly in Jerusalem, and a great many of the priests became obedient to the faith. And Stephen, full of grace and power, was doing great wonders and signs among the people. Then some of those who belonged to the synagogue of the freedmen, as it was called, and of the Cyrenians and of the Alexandrians and of those from Cilicia and Asia, rose up and disputed with Stephen. But they could not withstand the wisdom and the spirit with which he was speaking. Then they secretly instigated men who said, "We have heard him speak blasphemous words against Moses and God." And they stirred up the people and the elders and the scribes. And they came upon him and seized him and brought him before the council. And they set up false witnesses who said, "This man never ceases to speak words against the holy place and the law. For we have heard him say that this Jesus of Nazareth will destroy this place and will change the customs that Moses delivered to us." And gazing at him, all who sat in the council saw that his face was like the face of an angel.
Nuko muri icyo gihe abigishwa bakigwira, Abayuda ba Kigiriki batangira kwitotombera Abaheburayo, kuko abapfakazi babo bacikanagwa no ku igerero ry'iminsi yose. Abo 12 bahamagara abigishwa bose bati: "Ntibikwiriye ko turekera kwigisha ijambo ry'Imana kwicara ku meza tugabura. Nuko bene Data, mutoranye muri mwe abantu barindwi bashimwa, buzuye Umwuka Wera n'ubwenge, tubashyire kuri uwo murimo. Ariko twebweho tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana." Abahateraniye bose bashima ayo magambo, batoranya Sitefano, umuntu wuzuye kwizera n'Umwuka Wera, na Filipo, na Porokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parumena, na Nikolao wo muri Antiyokiya watoye idini y'Abayuda. Babashyira imbere y'intumwa, kandi bamaze gusenga babarambikaho ibiganza. Nuko ijambo ry'Imana rikomeza kwamamara, umubare w'abigishwa ugwira cyane i Yerusalemu, abatambyi benshi bumvira uko kwizera. Sitefano wari wuzuye ubumuntu bw'Imana n'imbaraga, yakoraga mu bantu ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Ariko abantu bamwe bo mu isinagogi yitwa Abalibertino Abanyakureni n'Abanyalekizanderiya n'iy'Abanyakilikiya n'iy'Abanyasiya. Barahaguruka bajya impaka na Sitefano, nyamara ntibabashaga gutsinda ubwenge bw'umwuka bimuvugisha. Nuko bagurira abagabo bo kuvuga bati: "Twumvise avuga amagambo yo gutuka Mose n'Imana." Boshya abantu n'abakuru n'abanditsi baramusumira, baramufata bamushyira abanyarukiko. Nuko bahagurutsa abagabo b'ibinyoma baravuga bati: "Uyu muntu ntabwo asiba gutuka ahera n'amategeko. Kuko twumvise avuga ati: 'Yesu w'i Nazareti azasenya aha hantu kandi azahindura imigenzo twahawe na Mose.'" Abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona mu maso ha Sitefano hasa n'aha marayika. Babona amaso ha Sitefano hasa nk'abamarayika.
Amen.
Amen, amen. Kwa hivyo hebu tuangalie waumini kwanza.
So first let's look at the members.
Mstari wa kwanza.
Verse 1.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyahudi juu ya Wahebrania kwa sababu ya wajane wao wakasahauliwa katika huduma ya kila siku.
Acts 6:1. Now in these days, when the disciples were increasing in number, a complaint by the Hellenists arose against the Hebrews because their widows were being neglected in their daily distribution.
Kwa hivyo walikuwa wanaongezeka,
So they were increasing.
Kanisa lilikuwa linapanuka,
The church was growing.
watu walikuwa wanaokoka na watu wanaendelea kupanuka kama kanisa,
People were getting saved. And the church kept expanding as a church.
na kanisa la Kristo itaendelea kukua mpaka wakati Yesu atarudi.
And the Church of Christ will continue to grow until the time when Jesus comes.
Kuna wale wataokoka kesho,
There are some who will get saved tomorrow.
kuna wale wataokoka leo.
There are some who will get saved today.
Yesu alisema kwamba mpaka hesabu ya ile ambayo anayotaka itakapotimia ndipo atakaporudi.
Jesus says until the number of the saved gets to the number he wanted it.
Kwa hivyo wewe na mimi tutangaze,
So you and me, we proclaim it.
tuambie watu Yesu anaokoa, kwamba yeye anakupenda, anakutaka, atakuokoa.
We should tell people that Jesus saves, that he loves you, he wants you, and he will save you.
Hiyo ni kanisa.
That's the church.
Na kwa sababu kanisa imejengewa watu wa kawaida, mimi na wewe,
And because the church is made out of regular people like me and you, people who are just living normal lives, many times we don't see eye to eye.
watu ambao wanaishi maisha ya kawaida, mara nyingi tunakosana. Unasema upendi nywele yangu, na mimi nakasirika.
You say you don't like my hair, and I get mad.
Nasema na mimi sipendi mguu wako.
And I say I don't like your leg.
Alafu tunakosana.
And then we get into an argument.
Sasa tukishakosana, mimi naenda kwa Steven.
So when we disagree, I go to Stephen and I tell
Naambia Steven, Fidel alisema hapendi nywele yangu.
Fidel said he doesn't like my hair.
Na Fidel naye anaenda kwa, sijui anaenda wapi, anamwambia nisema sipendi mguu wake.
And then Fidel goes and tells somebody else that I said I don't like his leg.
Sasa hayo maneno tutatengeneza namna gani?
So all those issues, how do we come back together?
Kwa sababu tutakosana.
Because we will disagree.
Wakati kuna shida katika kanisa,
When there is an issue within the church,
kuna mipango ambayo inatakana tusikizane.
there are certain things where we're supposed to
Agree.
agree on.
Sasa hawa wananungunika.
So these people are complaining.
Wanasema nyinyi mnapendelea fulani na hampendelee sisi.
They're saying that you are attending to so-and-so, but you're not attending to us.
Unajua huko kwetu Kenya
You know, back home in Kenya, back in the day, we did not used to,
kitambo tulikuwa hatusikizani. Wajaluo na Waluhya hatusikizani kabisa.
we used to not get along. The Luos and the Luhyas, if you called me a Luo, you would make me really mad.
Ukiniita Mjaluo umenikosea. Sasa Mjaluo anaoa mtoto wangu.
But now a Luo is going to marry my daughter.
Kwa sababu mambo yamebadilika.
Because things are now different.
Lakini katika kanisa
But within the church, there are very different people.
kuna watu tofauti tofauti. Angalia tu hapo.
Just look even here.
Kuna mtu kutoka Virginia,
There's somebody from Virginia.
kuna mtu kutoka China, kuna mtu kutoka Kenya, kuna mtu kutoka Kongo na Rwanda.
There's somebody from China. There's somebody from Kenya. There's somebody from Congo and Rwanda.
Kanisa la Bwana.
The Church of God.
Sasa katika kanisa lazima kuwe na njia za kusuluhisha maneno.
So within the church, there has to be a method of solving these issues.
Sasa katika kanisa la kwanza,
So within the very first church, I want to remind you, these people are filled with the Holy Spirit.
nataka niwakumbushe, hawa watu wamejaa Roho Mtakatifu. Wanazungumza kwa ndimi, wanaombea wagonjwa, wanapona.
They are talking in tongues. They're praying for the sick.
Lakini hawa ni binadamu, watakuwa na maneno yao.
But they're still human. They're going to have their issues.
Sasa katika kusuluhisha mambo katika kanisa,
So in solving the issues within the church,
wanachagua wazee wa kanisa.
they select the elders of the church.
Watu wengine wanaoita mashemasi,
Some people call them deacons.
wanawachagua.
They choose them.
Mungu anatupatia njia ya kupanga kanisa.
And God gives us the method to organize the church.
Kwa hivyo kanisa inakuwa na waumini,
So the church has members, and then there are also elders of the church.
alafu pia kuna wazee wa kanisa, wale ambao wanashughulikia mambo yanayoendelea katika kanisa.
Those who take care of the things that are going on within the church.
Hapa kwetu tumetafuta wazee, hatujapata wazee.
Here we look for some elders, but we have not found any.
Wamama wanafanya kazi, haleluya.
The women are doing their work, praise be to God.
Lakini wazee watakuja.
But the men will come.
Sasa hawa wazee kazi yao ni nini?
So these men, what is their job?
Kazi yao ni kuhakikisha kwamba hapa pako vizuri,
Their job is to make sure that this place is good.
ni kuhakikisha kwamba kanisa limefunguliwa,
It's to make sure that the church is open.
kanisa lina viti, kanisa linaendelea vizuri.
The church has seats. The church is going on well.
Mtu akiingia hapa, mzee anasema pana, usiingie, ngoja kwanza.
If somebody enters here, the elders will say, no, wait a second.
Kazi yao ni kusuluhisha mambo yaliyoko katika kanisa.
Their work is to solve the issues that are within the church.
Na sasa qualifications za huyu mzee ni nini?
So what are the qualifications of this elder?
Hebu tusome mstari wa 3.
Let's read. Verse 3.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Acts 6:3, therefore, brothers, pick out from among you 7 men of good repute, full of spirit and of wisdom, whom we will appoint to this duty.
Wangapi?
How many?
Wawe na nini?
And they should be filled with?
Wawe wamejawa nini? Power of the Holy Spirit. Na nini tena?
And what else?
Wisdom. Kwa hivyo hatuwezi chagua tu mtu yeyote tu.
So we can't just choose anybody.
Huyu mzee awe ameokoka,
This elder must be saved.
na huyu mzee awe amejawa na Roho Mtakatifu,
And this elder must be filled with the Holy Spirit.
na huyu mzee awe na hekima.
And this elder must have wisdom.
Sasa saa zingine shida ni hii,
So sometimes this is the issue.
kwa sababu ya mahitaji ya kanisa
Because of the needs within the church, and because there are no elders, sometimes we make a mistake and we select young people,
na kwa sababu hakuna wazee, saa zingine tunafanya makosa, tunachagua watoto na huyo mtoto hajakomaa.
and that young person has not grown up, not mature.
Sasa badala ya kusuluhisha neno katika kanisa,
So instead of solving issues within the church, and because they don't have wisdom, they tell everybody.
na kwa sababu hana hekima, anaambia kila mtu. Sasa mimi nikimwambia naenda hospitali, nina ugonjwa wa tumbo,
So if I tell him something, that I'm going to the hospital, I have an issue with my stomach, before tomorrow, the entire world knows.
kabla ya kesho dunia nzima inajua. Hata sijafika hospitali.
I haven't even arrived at the hospital.
Nikimwambia bwana, unajua sasa nguo ninayo ni moja tu,
If I tell him, I only have one piece of clothing.
kabla ya kesho dunia nzima imejua, iko kwa Instagram, iko kwa kila mahali.
Before tomorrow, the whole world knows. It's on Instagram, it's on every platform.
Huyu kijana hana hekima.
This man does not have wisdom.
Mzee nitakana awe mzee wa hekima,
This elder must be an elder full of wisdom.
awe mzee ambaye anaweza kusuluhisha mambo ya shida katika jamii za watu,
An elder who can solve issues within the people's family.
akijua hii jamii ina shida fulani
If once he knows this family has a specific issue,
na mchungaji amemwambia enda saidia hawa watu,
and the pastor has told him, go and help these people, he needs to be calm
anakuwa mtulivu, anatengeneza mambo vizuri.
and prepares things well.
Harushirushi hivi na hivi.
He just doesn't throw things around.
Ana hekima, anajua cha kusema na cha kutokusema.
He has wisdom. He knows what to say and what not to say.
Anajua wakati wa kufungua mdomo na wakati wa kufunga mdomo.
He knows when to open his mouth and when to close his mouth.
Na huyu mzee pia amejawa na Roho Mtakatifu.
And this elder also is filled with the Holy Spirit.
Anaweza kuombea watu kama ni wagonjwa, anaweza kutembelea watu hospitali kama kuna shida.
He can pray for those who are sick. He can visit the sick in the hospital.
Hawa ndio wanachaguliwa.
These are the people who are being selected.
Sasa Biblia inasema nini juu ya qualifications za mzee?
So what does the Bible say about the qualifications of
Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza.
1 Timothy?
Stephen, I want you to look for that one too. Timotheo wa kwanza mlango wa 3
1 Timothy chapter 3,
mstari wa 8 hadi 13.
from verse 8 to 13.
Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahifu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamira safi. Hata pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu, si wasingizaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa kuwa watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
1 Timothy chapter 3 from verse 8 to verse 13. Deacons likewise must be dignified, not double-tongued, not addicted to much wine, not greedy for dishonest gain. They must hold the mystery of the faith with a clear conscience, and let them also be tested first. Then let them serve as deacons if they prove themselves blameless. Their wives likewise must be dignified, not slanderous, but sober-minded, faithful in all things. Let deacons each be the husband of one wife, managing their children and their own households well. For those who serve well as deacons gain a good standing for themselves and also great confidence in the faith that is in Christ Jesus.
Amen.
Timoteyo wa mbere ibice 3, 8 kugeza ku 13. Kandi n'abadiyakoni nabo ni uko, bakwiriye kuba abitonda, batari interaganya cyangwa abamenyereye vino nyinshi bakifuza indamu mbi. Ahubwo bakomeze ubwiru bwo kwizera bafite imitima itabacira urubanza. Bakwiriye kubanza kugeragezwa, maze nibatabaho umugayo babone gukora umurimo w'ubudiyakoni. N'abadiyakonikazi nabo ni uko, babe abitonda, abatabeshyera abandi, abadakunda ibisindisha, bakiranuka muri byose. Abadiyakoni babe abagabo b'umugore umwe, bategeka neza abana babo nabo mu ngo zabo. Kuko abakora neza uwo murimo w'ubudiyakoni bibonera umwanya w'icyubahiro mwiza n'ubushizi bw'amanga bwinshi bwo kwizera Yesu Kristo.
Amen. Sasa hao ndio wazee wa kanisa.
So these are the elders of the church.
Saa zingine wanaitwa madeacons.
Sometimes they're called the deacons.
Ukichagua kijana
If you choose a young man,
ambaye anaonekana anasema vizuri, anafanya vitu lakini hajakomaa,
it looks like they speak well, but they have not matured, you are making a mistake.
unafanya makosa. Ama ukichagua mtu ambaye aliokoka jana,
Or if you select somebody who got saved yesterday,
ana kipawa lakini hana hekima,
they have the gift, but they don't have wisdom, you're making a mistake.
unafanya makosa. Kwa hivyo huenda Tumaini tukangoja,
So maybe in Tumaini we'll need to wait.
lazima tujue kwamba huyu mzee atafanya kazi mzuri.
We Have to know that this man will do a good job and he deserves it.
na anastahili na atalinda vijana wa mama na watoto vizuri.
And he'll take care of the children, the women, and everybody else.
Ndio tuseme sasa wewe fanya hii kazi.
And then we'll say, okay, you do this work.
Lakini huyu ndio shemasi.
But this is a deacon.
Hawa saba wanachaguliwa, wamejaa Roho Mtakatifu na wana hekima na wanaanza kufanya kazi mara moja.
These seven are selected. They are full of the Holy Spirit and they have and they immediately begin to work.
Wanapofanya kazi na kuikamilisha vizuri,
And when they work and do a good job,
Biblia inasema kwamba watu walisikizana wakatulia.
the Bible says that people agreed and they calmed down.
Hebu turudi mlango wa sita wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Let's go back to Acts chapter 6.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
mstari wa 5, neno hili likapendeza machoni pa makutano wote.
Acts 6:5, and what they said pleased the whole gathering.
Walisikizana. Mstari wa 7, na neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakalitii ile imani.
Acts 6:7, and the word of God continued to increase, and the number of the disciples multiplied greatly in Jerusalem, and a great many of the priests became obedient to the faith.
Kwa hivyo mambo yamesuluhishwa,
So things have been solved.
yametulia, kazi ya Mungu inaendelea.
It's now come. The work of God is now continuing.
Wacha niseme hivi, katika jamii yoyote
Let me say it like this. Within any family, you will agree, and there'll be times you'll disagree.
mtasikizana na kuna wakati hamtasikizana. Kuna wakati mtu atasema kitu
There's sometimes somebody will say something, and you won't like it.
na hautapenda. Sasa itakuwaje?
So how will it be?
Kwa sababu nyinyi ni jamii moja, hamtorokani,
Because you're one family, you don't run away from each other.
mnapata nafasi ya kusikizana.
You take time and talk through it.
Yesu alisema hivi, mpendane ndio watu wajue kwamba nyinyi ni wafuasi wangu.
Jesus said, love each other so the world will know that you are my disciples.
Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia.
And that's the work that the Holy Spirit needs to help us to do.
Kwa hivyo kuna waumini
So they are the believers,
na kuna mashemasi,
and then we have the deacons, and then there's the pastor.
alafu kuna mchungaji. Sasa wachungaji hapo walifanya nini?
So what did the pastors do here?
Hili jambo lilipelekwa kwa wachungaji
This issue was taken to the pastors, those 12.
wale 12. Wakasema kuna shida hapa, kuna ubaguzi.
They said there's an issue here. There is a division, and this is how they answered.
Wakajibu hivi, mstari wa 2,
Verse 2.
wale thenashara wakaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Acts 2:6, and the 12 summoned the full number of the disciples and said, it is not right that we should give up preaching the word of God to serve tables.
Jambo muhimu ambalo Mungu ameniita kufanya
The important thing that God has called him to do
ni kusoma hii, kutafuta Mungu anasema nini,
is to read the word of God, to find out what is God saying, and then to tell you what is God saying.
na mimi kuambia Mungu anasema nini. Huo ndio mwito wangu.
That's his calling.
Mstari wa 4,
Verse 4,
Biblia inasema,
the Bible says,
na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Acts 6:4, but we will devote ourselves to prayer and to the ministry of the word.
Hawa ni wale 12.
These are the 12.
Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo yamezungumziwa hapa.
So there are two things that they've talked about.
Mchungaji adumu katika kuomba
The pastor should stay in prayer
na kulisoma neno.
and to read the word.
Nisiamke tu asubuhi moja nasema, oh, leo ni Jumapili, hebu nitafute nitasema nini leo.
I shouldn't just wake up one day and say, oh, today's Sunday. Let me look at what I'll say today.
Hapana.
No.
Ni katika wiki niombe, nitafute Mungu anasema nini, nisome, ni study, niandike notes.
Within the week, I need to pray, find out what is God saying, read, study, write down notes.
Ikiwa nitakana nisome kitu kingine, nisome kitu kingine.
If I need to read some other passage, I read another passage.
Niombe Mungu nipatie ujumbe,
Pray that to God for him to give me a so that I can bring it to Tumaini Church.
niletee kanisa la Tumaini, ndio nilete.
Then I bring it.
Kunaweza kuwa na shida nyingi zinaendelea kanisani,
There could be very many things going on within the church.
lakini kazi yangu ya kwanza
But But his first job
ni kutafuta Mungu anasema nini.
is to find out what is God saying.
Kabla nikutembelee hospitali,
Before I visit you in the hospital, I need to know what is God saying.
nijue Mungu anasema nini. Kabla nikuje nikusaidie katika kulima,
Before I come to help you in the garden, I need to know what is God saying.
nijue Mungu anasema nini. Nisisahau mwito wangu.
I should not forget, he should not forget his call.
Nitakusaidia katika mambo mengine.
He'll help you in a lot of other things.
Kama una shida nitakuja.
If you have an issue, he'll come.
Kama una sherehe nitakuja.
If you have a celebration, he'll come.
Lakini nikumbuke mwito wangu wa kwanza ni neno la Bwana.
But he needs to remember his first calling is the word of God.
Na niseme vile Mungu anataka.
And he should say what God is saying.
Nisiseme kwa sababu nina wasiwasi nitakuumiza. I should not be afraid that I might hurt you with what God says.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo mimi niseme Mungu anasema hivi.
So he should say, this is what God says.
Sio mimi, Mungu.
Not me, God.
Mungu akisema, kwa mfano, Mungu anasema hapendi kuavya.
For example, God hates abortion.
Niseme tu hivyo.
I should just say it like that.
Niseme ati, oh, unajua kuna shida. Hapana.
I should not say, oh, you know, there's an issue. No.
Mungu alisema anachukia kuavya, niseme hivyo.
God says he hates abortion, so I should say it just like that.
Vile ilivyo tu.
Exactly how it's like that.
Siwezi kuibadilisha.
I can't change it.
Ati kwa sababu mtu amefanya hivyo hapa niseme siwezi sema hivyo kwa sababu fulani nasikia uchungu. Hapana.
Not, I can't say, oh, because so-and-so is feeling pain, to say it differently. No.
Niseme vile Mungu anataka.
I should say exactly how God wants me to say it.
Sasa hao wakasema, mstari wa pili tutasoma tena.
So they said, verse 2, we'll read it again.
Inasema wale thenashara wakawaita jamii wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Acts 6, verse 2, the latter part, it is not right that we should give up preaching the word of God to serve tables.
Hapana.
No.
Tuegemee neno la Mungu.
We should insist on the word of God.
Kwa hivyo ukiniona sikai hapa katika Jumapili, nakuja hapa na hadithi zangu na sisomi Biblia, mseme mchungaji umeanza kupotea.
So if you see me come here on Sunday and I'm just telling you my stories and not the word of God, you should tell me, Pastor, you're starting to stray away.
Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa hiyo ni kazi ya mchungaji.
That's the work of the pastor.
Jambo la nne.
The fourth thing.
Kwa hivyo kuna waumini,
So they are the believers, the deacons, and there's the pastor.
kuna mashemasi na kuna mchungaji. Alafu kuna ulimwengu.
And then there's the world.
Sasa ulimwengu utakuwa namna gani?
So how will the world?
Tunaupata katika mstari wa 9.
We find it in verse 9.
9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuri na Wakirene na Waiskanderia na wale wa Kilika cha Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano.
Acts 6:9. Then some of those who belonged to the synagogues of the freedmen, as it was called, and of the Cyrenians, and of the Alexandrians, and of those from Cilicia and Asia, rose up and disputed with Stephen.
Kuna wale hawapendi.
There are those who don't like.
Hawapendi unapomtumikia Mungu.
They don't like it when you're serving God.
Hawapendi unapomfuata Mungu.
They don't like it when you follow God.
Na mtu wa kwanza ambaye hapendi wewe unapomtumikia Mungu ni shetani.
And the first person who doesn't like that you're serving God is the devil.
Atatafuta njia zote kukutoa kanisani.
He will look for all ways to get you out of church.
Asubuhi Jumapili wewe ndio mgonjwa.
In the morning on Sunday, you're sick.
Asubuhi Jumapili gari haitaki kuanza.
In the morning on Sunday, the car doesn't want to start.
Asubuhi Jumapili mmeanza kugombana kwa nyumba bila sababu.
In the morning on Sunday, you started arguing with the house
Asubuhi Jumapili unapiga nguo pasi,
On Sunday morning, you're ironing your clothes.
uchafu wote unaenda kwa nguo.
All the dirt gets onto the clothes.
Kuna sababu tu.
There's a reason.
Hujui inatoka wapi.
You don't know where it's coming from.
Kwa hivyo atakayekupinga mwanzo
So the first person who will hinder you is the devil.
ni shetani. Anayepinga kanisa ni shetani.
The one who hinders the church is the devil.
Na wewe kama umeokoka hautaenda tu rahisi rahisi rahisi.
And you, if you're saved, you're not just going to go easily.
Kutakuwa na obstacles.
There will be obstacles.
Unajaribu kufuata Mungu.
You try to follow God.
Hii wiki unafanya vizuri, wiki ijayo umechoka.
This week you do a great job. The next week you're tired.
Hii wiki unasoma unasikia kabisa unaelewa,
This week you read and you really feel like you understand.
wiki ijayo hutaki.
The next week you don't want to.
Kwa hivyo kuna upingamizi.
So there is a hindrance.
Hapa tumeambiwa walikuwa kutoka sinagogi tofauti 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 tofauti.
Here we have been told that they were from very different synagogues.
Wakakuja kwa Stefano, wakaanza kugombana na yeye.
They came to Stephen and they started disputing with him.
Lakini nataka uone Biblia inasema nini.
But I want you to see, what does the Bible say?
Mstari wa 10, ukumbuke, ukisahau kila kitu tumesema, kumbuka hii.
Verse 10, if you forget everything we've said, remember this.
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema ndani yake.
Acts 6:10, but they could not withstand the wisdom and the spirit with which he was speaking.
Hallelujah. Kinyarwanda inasemaje?
How does it say it in Kinyarwanda, Acts 6:10?
Verse 10.
Nyamara ntibabasha gutsinda ubwenge n'umwuka bimuvugisha.
Kushinda hawangeweza, eh? They could, hawangeweza.
They could not withstand.
Sasa wacha nikwambie hivi.
So let me tell you this.
Kuna mtu anaishi ndani yako.
There's somebody who lives inside of you.
Anaitwa Yesu Kristo.
He's called Jesus Christ, if you're saved.
Kama umeokoka, Roho wa Bwana anaishi ndani yako.
The Holy Spirit lives inside of you.
Na niliwaambia kutoka mwanzo,
And I told you from the beginning,
kuna nguvu ndani yako,
there is power within you.
dynamite
Dynamite power that's within you.
ambayo iko ndani yako, na hakuna kitu duniani ambacho kinaweza kushinda hizo nguvu.
And there's nothing in the world that can defeat those powers.
Hakuna.
There's nothing.
Ndio maana Mkristo akiokoka
And that's why when a Christian is saved, he's going to heaven.
anaenda mbinguni, sio kwa nguvu zake, lakini kwa nguvu za Mungu.
It's not of his own strength, but it's the power of God.
Vijana waliniambia wiki iliyopita katika Philippians 4:13
The youth shared last week Philippians 4:13,
kwamba anaweza kufanya chochote katika Kristo aishiye ndani yake.
that he can do all things through Christ who strengthens.
Kuna nguvu ndani yangu
There is power within me
ambazo mimi siwezi kueleza.
that I can't even explain.
Sasa huyu Stefano, wanapoanza kugombana na hawa watu,
So this Stephen, when they start disputing with these people, they think that they're going to defeat him.
hawa wanafikiria watamshinda. Hawa wamesoma, hawa ni watu kutoka katika masinagogi,
They have read. They are the people from the synagogue.
wamesoma hii ndio wanasoma kila siku.
They
Hii ndio wanasoma kila siku,
read the Bible every day, but they read it differently.
lakini wanaisoma tofauti. Lakini wanapoanza kugombana na Stefano, kuna roho ndani yake ambaye ananena kutoka katika mwili wa Stefano,
But when they start disputing with there is a spirit within that is speaking through Stephen, and these people cannot.
na hawa watu hawawezi. Unaweza kupata mtoto mdogo ambaye amejazwa na nguvu za Bwana,
You can find a young child that is filled with the power of God.
anaponena unashangaa, hii ni kutoka kwa huyu mtoto,
When they speak, you wonder, is this coming from this child?
kwa sababu ya hekima ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Because of the wisdom that God has put within them.
Biblia inasema hivi, aishie ndani yetu ni mkubwa kuliko anayeishi duniani.
The Bible says this, the one who lives within us is greater than he who lives in the world.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4.
1 John chapter 4 verse 4.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haleluya.
1 John chapter 4 verse 4. Little children, you are from God and have overcome them, for he who is in you is greater than he who is in the world.
Stephen.
Abana bato muri ab'Imana, kandi ba bandi mwarabanesheje, kuko uri muri mwe aruta uri mu b'isi.
Hurimu ni abitauri.
Muri mwe aruta mu b'isi.
Nawaambia kuna nguvu ndani yangu,
I'm telling you, there is power within you.
si kwa sababu ya mimi, lakini kuna mtu anaishi ndani yangu,
It's not because of but there's somebody who lives inside of me.
na yule mtu anaishi ndani yangu ananisaidia sana.
And the person who lives inside of me really helps me.
Kuna vitu singeshinda.
There are things that I could not have victory over.
Nina macho kama ya mtu wa kawaida tu,
I have eyes just like anybody else.
nina tamaa kama za mtu mwingine tu,
I have desires just like anybody else.
lakini kuna mtu anaishi ndani yangu Anasema we wachana na hiyo, pinduka, enda huku.
But there's Somebody who lives inside of me who says, you stop that. You turn around and go the other way.
Si kwamba ninaweza, lakini kuna mtu anaishi ndani yangu
It's not because I'm able, but there's somebody who lives inside of me
anayenisaidia.
that helps me.
Hebu tusome Luka 21.
Let's read Luke 21.
Yesu alikuwa amewaambia hivi.
This is what Jesus had told them.
Luka 21 mstari wa 15.
Luke 21:15.
Tutasoma katika Kiswahili, katika Kiingereza, katika Kinyarwanda. Biblia inasema hivi, Luka 21:15. Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nao wala kupigana. Hebu tuanzie mstari wa 10 kwa sababu inatupatia context. Kisha akawaambia, taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme, mstari wa 12. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na Walawi kwa ajili ya jina langu, na hao yatakuwa ushuhuda yenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwamba mtakavyowajibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nao wala kupinga. Anza mstari wa 12, anza 12.
Luke 21, verse 12 to verse 15. But before all this, they will lay their hands on you and persecute you, delivering you up to the synagogues and prisons, and you will be brought before kings and governors for my name's sake. This will be your opportunity to bear witness. Settle it therefore in your minds, not to meditate beforehand how to answer. For I will give you a mouth, and wisdom, which none of your adversaries will be able to withstand or contradict.
Hallelujah.
Amen.
Kinyarwanda?
Luka 21:12 to 15.
Yeah, to 15, yes.
Ariko ibyo byose bitaraza, bazabafata babarenganye, babajyane mu masinagoge no mu mazu y'imbohe, babashyire abami n'abategeka babahora izina ryanjye. Ibyo bizababeraho kugira ngo mube abahamya. Nuko mumaramaze mu mitima yanyu yuko mutazashaka ibyo mwireguza icyo gihe kitaragera. Kuko nzabaha ururimi n'ubwenge, ibyo abanzi banyu bose batazabasha kuvuguruza cyangwa gutsinda.
Hallelujah. Arabaha ulimi. Ulimi, yes. Hii, yani atatupatia ile ukinena hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na wewe.
When you speak, nobody will be able to withstand.
Nasema hivi,
This is what I'm saying.
dunia itakuja kushindana na wewe.
The world will come against you.
Tunaishi katika dunia,
We're living within the world.
lakini Mungu ataweka nguvu ndani mwako.
But God will put strength within you.
Tegemea hiyo nguvu.
Depend on that strength.
Usitegemee kichwa chako.
Don't depend on your mind.
Hautaweza.
You won't.
Hauwezi kutegemea kitu kingine kushinda.
You can't depend on anything else for victory.
Tegemea neno la Bwana
Depend on the word of God and the strength and the power of the Holy Spirit.
na nguvu za Bwana. Sasa tunamaliza. Kwa Stephen analetwa mbele, ameletwa mbele, ameshikwa, ameletwa mbele.
So Stephen has been captured and brought to the front.
Katika mlango wa 7 atauawa.
In chapter 7, they will kill him.
Watampiga mawe.
They will stone him to death.
Lakini wanapomwangalia, Biblia inasema wanamuona kama uso wa malaika.
But when they look at him, the Bible says his face looks like the face of an angel.
Huyu ni mfungwa.
This is a prisoner.
Ako mbele.
He's at the front.
Anajua atauawa.
He knows he'll be killed.
Lakini uso wake unang'ara.
But his face is shining.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kuna mtu ndani yake.
Because there's somebody inside of him.
Kwa hivyo shida ziko, mambo yako, lakini ile amani ya Kristo iko ndani yake.
So issues are there, things are there, but that faith of God is within him.
Kwa mfano, vita viko sahihi.
For example, there are wars right now.
Amerika inapigana na Iran,
America is fighting against and Israel.
na Israeli, Urusi inapigana na Ukraine,
Russia is fighting with Ukraine.
Pakistan inapigana na Afghanistan.
Pakistan is fighting with Afghanistan.
Kumekuwa na vita kati ya Congo na Rwanda.
There have been fighting between
Somalia wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Somalia is
Sudan wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Sudan has a civil war.
Utaenda wapi?
Where will you go?
Vita viko.
The wars are there.
Na ukisoma pale tumesema mstari wa 20 Luka, haitakoma.
And if you read in Luke, you'll see that there's wars will not stop.
Na inaendelea tu na inaendelea tu.
They'll just continue and continue.
Sasa sisi tunapoamka tunaamkaje?
So when we wake up, how do we wake up?
Unaweza kuamka kama una wasiwasi mwingi,
You can wake up and be very worried.
hujui nini kitafanyika.
You don't know what will happen.
Ama unaweza kuamka ukasema, Mungu, kwa nguvu zako
Or you can wake up and say, God, in your strength, I will live today.
nitaishi leo. Na uishi.
And then you live.
Hatujui, lakini tunamjua yeye.
We don't know, but we know him.
Hawezi kuepuka shida za dunia.
You cannot escape the issues of the world.
Ziko.
They're there.
Kama ni malaria, kila mtu anapata malaria.
If it's malaria, everybody gets malaria.
Kama ni kukohoa, utapata kukohoa.
If it's having a cough, you will get it.
Lakini utakabiliana namna gani?
But how will you face it?
Kuna mtu anaishi ndani yako.
There's somebody who lives inside of you.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Nataka nifunge nikisema hivi.
I want to say this as I close.
Nitasoma Filipi alafu nitafunga. Filipi mlango wa pili mstari wa 13 hadi 15.
I'll read Philippians chapter 2, verse 13 to 15,
Alafu nitafunga ibada.
and then I'll close the service.
Biblia inatuambia hivi, tutaishi namna gani sasa hivi?
The Bible tells us this. How will we live?
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Philippians 2, verse 13 to 15. For it is God who works in you, both to will and to work for his good pleasure. Do all things without grumbling or disputing, that you may be blameless and innocent, children of God without blemish in the midst of a crooked and twisted generation, among whom you shine as lights in the world.
Amen.
Amen.
Philip.
Filipo 2:13-15. Kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira, mukore byose mutitotombana, mutagishanya impaka, kugira ngo mutabaho umugayo cyangwa uburyarya, mube abana b'Imana batagira inenge hagati y'igihe kigoramye cy'ubugoryi, aho mubonekeramo nk'amatabaza mu isi. Mubonekeramo amatabaza mu isi.
Matavaza is light, eh?
Yeah.
Yeah. Mm-hmm. Sasa ndugu yangu, dada yangu, tunapofunga ibada, kitu kimoja ambacho nataka utafute sana
So my brother, my sister, as we close the service, one thing I want you to really look for is to get close to God.
ni kusonga karibu na Kristo. Atakusaidia.
He will help you.
Kama hujaokoka, unahitaji Yesu.
If you're not saved, you need Jesus.
Huwezi bila Yesu.
You cannot without him.
Kila kitu kinaanguka sasa hivi.
Everything is falling.
Kishika kinaanguka, kishika kinaanguka.
When you hold it, it falls. When you hold it, it falls.
Lakini Yesu anasimama.
But Jesus stands.
Hatujui mbele kunakaa namna gani.
We don't know what the future looks like.
Lakini na Yesu, tukiwa na Yesu
But if you are with Jesus, we have hope.
tuna matumaini. Na wakati dunia inaendelea kuwa giza,
As the world continues to darken, we will be the light,
tutakuwa taa, taa ya Kristo.
the light of Christ.
Kwa hivyo kama humjui Yesu, huu ni wakati mzuri.
So if you don't know Jesus, this is a good time.
Na kama unamjua Yesu lakini umezimia zimia,
And if you know Jesus, but your light is dull,
weka moto tena.
put on the fire again.
Haleluya.
Amen.
Tusimame.
Let's stand up.
Tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes.
I want to give you a few minutes.
Anataka nikupatie dakika kidogo.
Just talk to God.
Nataka uongee na Mungu.
Tell him your fears,
Hebu mwambie hofu zako.
your worry.
Yenye inakupa wasiwasi mwambie.
Talk to him.
Tafadhali ongea na Mungu.
You can talk to him
Unaweza kuongea na Mungu.
either silently
Hata unaweza kuwa umenyamaza
or audibly.
ama unaweza kupaza sauti na kuongea na Mungu.
But I want to give you a chance to talk to God.
Nataka nikupe nafasi ya kuongea na Mungu.
I don't want you to leave here worried.
Sitaki utoke hapa ukijazwa na wasiwasi.
I want you to leave here having met with God
Nataka utoke hapa kama umekutana na Mungu.
and you have given him all your cares and fears and worries.
Umekutana na Mungu, umempa hofu zako zote na mambo yote umebeba.
He can help you.
Ataweza kukusaidia.
Talk to God.
Hebu ongea na Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema.
Lord, in the name of Jesus, you are good.
Tunakupenda.
We love you.
Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa leo.
Thank you for everyone who is here today.
Atoke hapa akijua amekutana na wewe.
Lord, may they leave here knowing they have met with you.
Kama kuna mtu ameokoka,
If there's anybody who is born again,
ajue unaishi ndani yake.
may they know that you live within them.
Akienda nyumbani unaenda na yeye.
As they go home, that you're going with them.
Akilala uko pale.
As they sleep, you are right there.
Anapokabiliana na mambo ya dunia, wewe uko pale,
As they face the challenges of life, that you are with them.
kwamba wanaweza kukutegemea.
May they know that they can depend on you.
Na kama kuna yule ambaye hakujui,
And if there be anybody who does not know you,
umsaidie kutafuta wewe.
Lord, help them to seek you.
Ajue bila wewe hana chochote,
May they know that without you, they don't have a thing.
na kwamba chochote alicho nacho kinaweza kupotea wakati wowote,
May they know that whatever they have can disappear within a moment.
kwamba kutafute wewe.
Oh God, that they will seek you.
Tusaidie leo, tujifunze neno lako.
Help us, Lord, to learn your word.
Bariki kanisa lako, saidia watu wako.
May you bless your church. Help your people.
Kila mahitaji unayajua,
You know all the needs.
uinue kila mmoja wetu.
May you lift each one of us up.
Ni katika Kristo tumeomba,
It is in Christ's name we pray.
amen.
Amen.